Huyu ambaye uliwahi kumuona amekucheat, ilikuwaje?
Mi sipendi dharau. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anafanya kitu kama hicho kwangu mimi, hata kwenye page yangu, hata kwenye comments, block.
Wewe ukiwa faragha na shemeji, huwa unaruhusu ashike simu au simu kutumika?
Naomba uache kuniuliza maswali.
Na tumeona relationship nyingi za mastaa zinapata nguvu na wengine wanazitumia pia kibiashara, zinawasaidia kibiashara. Wataalamu wa mambo wanasema mapenzi hayachagui pia.
Okay.
Je, wewe uko tayari kumpa penzi mwanaume maarufu wa Kitanzania?
Kwa Kitanzania hapana.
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 Kutokea lini hiyo?
Kwa nini?
Since day one.
Since day one.
Kweli?
Since day one. Yani since day one ilikuwa ni mwanaume yote maarufu, lakini sasa hivi siku zinavyozidi kwenda nime break down tu kwa kuwa mwanaume wa Kitanzania maarufu.
Yaani mwanaume wa Kitanzania, mwanaume maarufu wa Kitanzania ndio huwezi kumpa.
Siwezi kabisa.
Huwezi. Lakini mwingine tu Mtanzania wa kawaida fresh.
Sio Mtanzania wa kawaida, nje ya Tanzania.
Acha. Kweli?
Yeah.
Watanzania wamekutenda kiasi hicho?
Hapana, basi tu yani bana, Tanzania mambo ni mengi.
Kweli?
Tanzania mambo ni mengi.
Lakini kuna kitu unaweza kuwa umeona hapo pengine ndio unaona labda kipo kwenye wanaume wengi wa Tanzania, so kwako labda walifanya kwa watu rafiki zako, labda kikakufundisha ukaona hapana, kwa kweli kwa time hii sasa.
Kwa wanaume wa Tanzania mi nadhani, oh my God, mnisamee. But kwa wanaume wa Tanzania mi naona kama especially kwa mtu ambao kama ni maarufu, sidhani kama mahusiano hayo yanakuwaga ni real hata kidogo.
Kweli.
Na hata kama ni real, mpaka aweze kukuheshimu ni jambo ambalo haliwezekani. So yeah. Siwezi kuwa nimekaa mimi alafu nasikia fulani yupo na labda sijui mtu gani, msichana mwingine huko, au alafu hao wasichana ukute labda walikuwa wanamwangalia, Mimi Mars unajua nini, alafu sasa mtu ambao mimi niko naye yupo na mtu katika kwenye group yao. Hiyo ni disrespect. Na wanaume wa kibongo wanayo hiyo sana. So na bora niwe na mtu ambao wa nchi nyingine
Yeah.
kwa kidogo inakuwa afadhali, unajua, kuliko Mtanzania anakujua Mtanzania mwenzako, anakukaribia na Mtanzania mwenzako pia.
Yeah.
So na
Hiyo nchi nyingine ni specific au yoyote?
no, yoyote tu, inaweza ikawa Marekani, inaweza ikawa wapi huko West, inaweza ikawa South, popote.
Okay.
Yeah.
Block ni mchezo wako kwenye nini?
Vibaya mno, kila kitu, WhatsApp, message, call, Instagram, Facebook, Twitter, kila mahali.
Kwa mpenzi.
Sio hata lazima mpenzi, inaweza ikawa ni mtu tu ambao ameonyesha mimi sipendi dharau na matusi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anafanya kitu kama hicho kwangu mimi, hata kwenye page yangu, hata kwenye comments, block. Kwenye maisha yangu, mtu mnafiki, muongo, block. Mpenzi wa zamani, tumeachana, unataka kuendelea kunitumia message, usinisumbue, block. So ni vitu kama hivyo.
Do.
Yeah.
Noma na nusu. Okay.
Yeah.
Unapenda watoto?
Sana.
Ungependa kuwapata?
Of course.
Beyonce alipata mtoto akiwa na miaka 30. Wewe una miaka 27, bado mitatu tu.
Okay. Yeah.
Utamuwahi au uta
Hapana, mimi kila siku nikiulizwa nasema 35 hapo nahisi kidogo hata na mimi akili yangu itakuwa imekuwa tayari kumtunza mtu mwingine ambao ni mchanga.
Okay.
Yeah.
35. Ndoa? Yaani ikitokea umepata husband material.
Ishia tu hapo, ikitokea, ikitokea tu hiyo, ikitokea bas. Tumemaliza hapo.
Lakini hujawahi kupanga kwamba mimi nataka by muda fulani niwe nishaolewa.
Ikitokea. Nilipangaga and then mambo yakaenda kushoto. Kwa hiyo baada ya hapo basi
Kweli? Ilikuwa ni ukiwa na umri gani ungeolewa? Hiyo ulipopanga.
25.
Acha ba.
Yeah.
Na ulikuwa na mtu tayari?
Yeah, nilikuwa na mtu and then yeah, mambo hayakuenda kama yanavyotakiwa kuwa. So basi.
Pole sana.
Asante.
Na mlikuwa mmeshafikia hatua ya kutambulishana kwa wazazi, kila kitu?
Yeah, kabisa. Actually walikuwa wawili. And then yeah, not at the same time.
Wanaume wawili?
Wa kwanza kabla wa huo.
Ama nishtuka kidogo hapo. Ehe.
Oh, wa kwanza kabla ya huyo, and then mambo ya kuwa mimi nikarudi Bongo. So yeah, and then Nilikuwa Malaysia, lakini alikuwa ni Mnigeria.
Ilikuwa ni Kenya ama? Okay.
Yeah. So tushajuana mpaka kwa wazazi na kila kitu, lakini mimi tu nikaona da, kwanza hizi nchi mbili, hizi kabila mbili, kwanza nimpeleke Mnigeria nyumbani, mambo yatakuwaje? So nikawaza hivyo vitu vyote, afu bado nikawa mdogo. So nikasema ngoja niachane na hili swala, sioni kama kuna future. And then nilivyorudi Bongo nikakutana na mwingine ambao nikawa naye kwa muda mrefu sana, and then tukajuana na wazazi na nini, and then basi tu akachomoa. So I don't know.
Akachomoa. Kwa hiyo issue ilikuwa ni kwake kwako.
Yeah, so baada ya hapo sijui mpaka leo, by the way, maki tulikuwa vizuri kabisa.
Kweli? Eh.
And then basi aliamka tu asubuhi akafurumusha vitu vyake, basi akaondoka. So baada ya huyo swala zima la ndoa kwangu kidogo limekuwa, maana imetokea mara mbili kwa mpigo, kwa hiyo nikaona
Kweli. Lakini ni ngumu mtu kukuacha tu hivi hivi, lakini yaani kuamka asubuhi na akaondoka ni ngumu, unless alipata taarifa zako au alipata vitu vyako.
acha nile maisha kwanza. Naamini hivyo, naamini hivyo. Sasa sijui na kama ni taarifa, ni taarifa gani, hakuniambia wala hatujaambiana mpaka leo, wala hatujaonana tangia hiyo tukio imetokea, so sijui.
Hakukwambia? No.
Yeah.
Pole sana.
Na it's okay, miaka 3 bro, ishapita.
Kwa hiyo ushapoa.
Ah, long time.
It's a long time.
Long time, long time.
Na.
Yeah.
Ukipenda unapenda sana. Yaani
Vibaya mno.
una fall yani.
Yaani ni kitu ambacho kinaniharibiaga vitu vingi sana.
Kweli.
Vibaya mno. So yeah, ndo maana hata hapa katikati nimeamua ni upende mziki zaidi na kazi yangu. Labda yale mapenzi yanaweza kanifanya nikawa chizi katika sanaa yangu, alafu nikafanya vizuri zaidi.
Uko single sasa hivi?
Kwa sasa hivi hapana.
Ah.
Yeah.
Basi sawa. Na ulisema unataka nchi nyingine. Ni raia wa nchi nyingine?
Tuiachie hapo hapo. Usiniuliza kama niko single.
Yes, yes ama no?
Siko single. Kama ni raia wa nchi hii au ingine, hiyo niachieni mimi jamani.
Da.
Please, naomba.
Sawa bwana. Sisi tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Haujawahi kuwa na boyfriend kwa bahati akacheat na ukamsamehe?
Ilitokea na baada ya hapo ikatokea tena mara ya pili, ndio nikamwacha kwa sababu niliamini kama mtu anakupenda sawa, wanaume wana cheat, lakini kama mtu anakupenda atakuheshimu kuhakikisha kwamba hutojua, hutosikia wala hutoona. So I think kwa sababu kucheat ni nature ya wanaume, ni kitu ambacho kipo ndani yao. So mtu akijitahidi kwamba asikuonyeshe na asikamatwe, ina maana kuna kazi kubwa anafanya.
Bwana.
Anapambana mpaka usimshike. Anakupa heshima nyingi sana. Kwa hiyo yeah.
Okay. Na unaweza kuendeleza ushikaji na ex-boyfriend?
Inategemea na jinsi tulivyoachana. Kuna wengine ambao bado ni washikaji zangu and kuna wengine ambao hatuongei kabisa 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 kabisa, hata tukionana yani ni ile
Okay.
hivyo. So yeah.
Huyu ambaye uliwahi kumuona amekucheat, ilikuwaje? Ni kwenye simu au uligundua? Uligunduaje?
No. Niliwakuta.
Ah.
Yeah, niliwakuta.
Da.
So yeah.
Ukakosa nguvu kabisa, miguu ilikosa nguvu, pressure.
Wala hata sikukosa nguvu, nilikusanya, nilikuwa nimeshusha begi. Nikakuta tu lile tukio, nikanyanyua begi langu, nikaambia baadaye.
Moja kwa moja.
Nikaondoka, nikaita taxi, nikasepa zangu.
Okay.
Yeah.
Sasa katika hao maboyfriend, ex-boyfriend ambao ni washikaji zako, ikitokea amekupa mwaliko wa harusi yake, utakwenda?
Kama yeye kapata nguvu ya kunialika, why not?
Ah, una roho ngumu kiasi hicho.
Why? Sasa ina maana ni mshikaji wangu, ina maana mpaka amekutana huyo mtu kashanieleza, ina maana mpaka anataka kuoa, tumekuwa tukiongea. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kigeni kwangu.
Okay.
So yeah.
Wewe ukiwa faraga na shemeji, huwa unaruhusu ashike simu au simu kutumika?
Kwanza in general hatushikagi, kila mtu ashiki simu ya mwenzake. Tuanze tu hapo kama ndo unachoniuliza.
Amshikiani simu. Wewe ushiki simu, uhangaikagi na simu za mwanaume.
Unatafuta nini? Unatafuta nini?
Ehe.
Ui, hapana, siwezi.
Siwezi.
Uwezi.
Siwezi.
Sawa, lakini pia kuna ile ya achia mbali ya kushikiana simu, kuna ile ya ndio maana watu wanarekodi zile, wanapiga picha, wanarekodi video zile, kwa bahati mbaya zinavuja. Huwa unakuwa makini na hiyo like
Kusema kweli huo sio mchezo wangu. Kwanza sio kitu ambacho nakifurahia. Mimi nitapiga tu picha zile za unajua mkiwa wawili kawaida ni, lakini za kwenye lile tendo hapana.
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 Ni zawadi gani kubwa ya thamani uliwahi kununuliwa na boyfriend?
Wow. Boyfriend zangu mnafeli.
Kweli?
Wow. Nadhani kitu ambacho nilikipenda zaidi ni mmoja alinunulia jersey yenye jina la marehemu baba yangu. Nadhani hicho ni kitu ambacho kwamba mtu kamfikiria mtu ambao ni kipenzi changu sana.
We wali win big time.
Na balaa mno. Balaa mno. So yeah, nadhani hicho. Nadhani hicho ndo kitu ambacho hivi vitu vingine vipo. Yeah. So yeah.
Boyfriend akikupa gari, you okay with it?
Akiondoka anaondoka nayo, sio? So mara nyingi tu.
Ishawahi kutokea? Kweli?
So yeah, mi vitu kama hivyo sio kivile nachukua vile kinaweza kuwa kidogo lakini ni kikubwa.
Na kwenye hiyo mara nyingi katika kuondoka nazo, wanaondoka in a good way au wanakunyang'anyia barabarani au inakuwaje?
Oh no, sijainyang'anywa barabarani. Ni ile tu mtu anakwambia nahitaji gari langu au labda alikuwa nalo au something like that. Yeah, sijainyang'anywa barabarani.
Mimi Mars, bado imekuwa poa sana kukaa na wewe.
Yeah. Asante.
Nimefurahi sana kujua leo ya kwako.
Wow.
Nimefurahi pia kukaa na wewe kwenye On AiR with Millard Ayo. Shukran sana Mimi Mars, Marian, the one and only.
Shukran sana Millard Ayo.
Shukran sana, imekuwa poa sana.
Woo! Asante sana.